Akiwa mjini Moshi, mlezi wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Dr. Emmanuel Nchimbi amesema jamii tuliyonayo sasa imegubikwa na rushwa katika kila idara na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi ambao ni safi ili jamii yote iweze kunufaika na rasilimali zilizopo nchini, hususan sekta ya utalii kwa mkoa wa Kilimanjaro.
Wamezoea kupiga dili, wamezoea kudhulumu. Inafika mahala mtu anakwenda hotelini, hoteli ya 5 star, hoteli kubwa, lakini anapoondoka asubuhi anakumbuka kwamba sijafanya kazi yangu, anaiba taulo. Anaiba kwa sababu wote tumezoea kupiga nini? Kupiga dili. Lakini nataka niwaambieni, nchi inayoweza kuendelea ni ile ambayo watu wake wanaamini katika kufanya kazi.
Tatizo la ajira kwa vijana na viwanda vinavyochechemea navyo vikatajwa katika mkutano huo wa hadhara uliofanyika katika kata ya Majengo kuwa moja kati ya sababu za kusuasua kwa ukuaji wa mji wa Moshi ambao umekuwa chini ya upinzani kwa takriban miaka 20 sasa.
Jimbo la Moshi mjini lina changamoto ya ajira. Changamoto ya ajira inatatuliwa kwa kujenga viwanda vya kati, lakini leo hii tuna Coffee Curing inachechemea, Kibo Gold imekufa. Wamekaa miaka 20 wanafanya nini? Hebu msaidieni huyo babu, mwambie babu umechoka, tunaomba tukutue.
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini kwa tiketi ya CCM Bwana Davis Mosha, licha ya kuhimizwa na Dr. Nchimbi kutimiza ahadi akichaguliwa, amesema iwapo atapata ridhaa ya kuiongoza Moshi mjini atafanya kazi kwa maendeleo ya wote bila ubaguzi.
Kuna deni kubwa la maendeleo yao.
Mimi ni kiongozi wa wote, wala sibagui, na mambo yote niliyoahidi baada ya kuchaguliwa sitawabagua. Nitahakikisha wote wanapata mahitaji na mikopo na manufaa ya vyote nilivyovisema bila kuchagua wana UKAWA.
Moshi mjini ina jumla ya kata 21, utalii ukiwa nguzo kubwa na imara kwa uchumi wa mji huu uliko mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Eagan Salla, Star TV, Moshi.